E bwana, ni wasaa mwingine tena wa kupeana habari za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani ambazo hujawahi kuzisikia popote pale. Kama huja subscribe, basi nakuomba gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza basi unaifuatilia channel hii ama unatazama channel hii, basi nakuomba pia nawe subscribe tu, yani unagusa neno subscribe, utakuwa umejisajili na utaungana na Watanzania ambao wanaifuatilia na kuitazama channel hii ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata habari ambazo hujawahi kuzisikia popote pale, bali hapa ndipo unapata taarifa hizo. Hivyo na kuomba subscribe ili ujiunge na Watanzania wengi, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Kumbuka tunakwenda dirisha dogo la usajili la Januari, hivyo mambo ni mengi, tetesi ni nyingi, nani kaingia nani katoka. Basi baki na sisi mpaka mwisho, na kila siku basi hakikisha kwamba unaifuatilia channel hii ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bana wapo katika maboresho kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari, ambapo kuna tetesi kadha wa kadha ambazo zinawahusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kutokana na ripoti ya kocha Fadlu Davids katika uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, alihitaji nyota watatu kwa ajili ya kuongeza nguvu kuelekea dirisha dogo la usajili ili kuweza kuiboresha timu hiyo kuelekea michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika pamoja na ligi kuu ya NBC. Hivyo Simba wamebisha hodi katika klabu ya Horoya pale nchini Guinea na kuomba huduma ya kiungo Morley Sylla ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Guinea na alikuwa ni miongoni mwa squad ama mwa kikosi cha timu ya taifa ya Guinea ambacho kilicheza mchezo na timu ya taifa ya Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Hivyo huyo nyota huyo Morley Sylla ni miongoni mwa nyota ambao huenda dirisha dogo la usajili wakipiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zilizopo ni kwamba Morley Sylla tayari ameshatua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo na wababe hawa wa Kariakoo. Wanazungumza klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo msimu huu wamezamiria kufanya makubwa katika michuano ya kimataifa na upande wa ligi kuu ya NBC. Hivyo wapo katika maboresho makubwa ya kikosi chao kuelekea msimu wa 24 na 25. Hivyo Morley Sylla amewasili katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya awali na timu ya Simba Sport Club. Morley Sylla ni raia wa Guinea na anakipiga katika klabu ya Horoya pale nchini ligi Guinea katika ligi kuu ya nchi ya Guinea, na ni miongoni mwa nyota ambao wanakipiga katika timu ya taifa ya Guinea. Hivyo ameshatua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuona namna kama Simba watamsajili katika dirisha dogo la usajili la Januari ama dirisha kubwa kuelekea msimu wa 24 na 25. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii leo wameshusha kifaa. Morley Sylla ni miongoni mwa nyota ambao huenda akasajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kukubalika mbele ya kocha Fadlu Davids. Na kocha Fadlu Davids alipendekeza kiungo mmoja wa kati, yani namba 10, na hivyo Morley Sylla ni miongoni mwa nyota ambao wanaimudu vyema namba 10 na anacheza pia winga ya kushoto na kulia, hivyo ni multi-purpose, hivyo anaweza kutumika katika namna moja ama nyingine ama namba zaidi ya moja. Basi huyo ni Morley Sylla, Kiungo fundi kabisa huyu kutoka katika klabu ya Horoya pale nchini Guinea na timu ya taifa ya Guinea. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao watakwenda kusajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi leo nilikuletea tips hii ya Morley Sylla, kijana bwana mdogo tu huyu mwenye umri wa miaka 25 ambaye atakuja kuvalia uzi mwekundu na mweupe na bluu kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka pale katika klabu ya Horoya FC ya Guinea. Inasemekana kwamba Simba tayari wameshafanya mazungumzo na Horoya na wameshakubaliana, hivyo huenda dili hilo likakamilika mapema zaidi katika dirisha dogo la usajili la Januari ama dirisha kubwa la usajili endapo kama mambo hayatakaa sawa kwa uharaka katika dirisha dogo la usajili. Hivyo ni nyota ajaye ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka project ya Simba ni kuchukua vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 25 na ndivyo walivyofanya hivyo, na Morley Sylla ni miongoni mwa nyota ambao watatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akitokea katika klabu ya Horoya pale nchini Guinea, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakipiga pia katika timu ya taifa ya Guinea. Basi ni miongoni mwa usajili ambao unafata ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni mahitaji ya kocha Fadlu Davids katika maboresho ya nyota takribani wanne ambao watahusika katika dirisha dogo la usajili. Wakati Fadlu Davids alipendekeza maeneo ya beki wa kati, eneo la kiungo mshambuliaji yani namba 10 pamoja na mshambuliaji wa mwisho yani namba 9. Hivyo tusubiri tuone. Morley Sylla ni miongoni mwa nyota ambao watahusishwa ama wataitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili. Mazungumzo ya Simba pamoja na klabu ya Horoya yanakwenda vizuri, na pia management ya Morley Sylla pia wapo katika mazungumzo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kufanikisha dili hilo katika dirisha dogo la usajili la Januari.